Masuala ya vijana. Unajua vijana wengi sasa hivi wamejibweteka. Hawataki kabisa kufanya kazi, wao wanasubiria tu kuletewa, au wengine wanasubiria labda kijide na demu aje ampe mtonyo. Hawapendi kabisa kujihusisha na masuala ya biashara, kazi. Wapo wapo tu. Unazungumziaje? Labda unawapa neno gani?
Mimi napenda kuambia kwamba kuna maisha kabla ya ujana. Yaani kuna maisha mengine kabla ya ujana. Sio nimeliongea sahihi. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kitu kimoja pia, wakumbuke kuwa kuna kuyapoteza malinda. Unajua? Au kutegemea sana cha mtu, nashangaa labda dem fulani vikakuoa. Unajua? Vile vitu kuna limzungu huko linampa, ili mzungu linamiliki mabastola, mwisho wa siku linakuja linakukuta naye. Tayari anakuharibu wewe ujana wako. Na ndio maana hiyo kauli ya kwanza nimeongea, kuna maisha kabla wewe ujana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepoteza malinda yako kwa sababu ya kutegemea cha mtu. Tujitwaso, yaani mbona kuhangaika ni very simple. Kama wewe mwenyewe hapa sasa hivi unanifanyia mimi interview, kuna kitu nakitafuta na unakipata, huko ndo kujituma kwetu vijana. Kwa hiyo vijana wapambane, waangalie ELLY FIRE anafanya nini, waangalie Ice Boy labda anafanya nini na maniga wengine ambao ni wachapakazi. Rais wetu kashatupa mwongozo mzuri, katutengenezea njia nzuri vijana, katuambia fanya biashara hata pale popote. Sasa unashindwaje hata kuuza karanga? Tupunguze ubisho. Njoo tunakuja kwa ELLY FIRE, tunapoa kodi, tunaminya kodi za Kinyamwezi kwa wakati ambao unahitajika. Lakini kwenye muda wa kutafuta kazi tufanye kazi ili mwisho wa siku ujana wetu uendelee kuwa strong, tuendelee kuitwa vijana wenye nguvu. Tusije tukaipoteza nguvu yetu, itakuwa haipendezi.